Yako lakini unaongea kama nini? Tulia bwana, usikilize maneno hapa. Tupo kwa niaba yako ujue. Taamrisha mvua ije tena. You can't believe Shekinda niwezi. Anajua shughuli yangu. Sasa mi binafsi bwana Bonita bwana. Bonita shishi yani uko wapi? Kaambia niko maskani. Uko na anti? Kaambia siko naye. Okay. Yule kama alijua, nikamwambia haujajua. Kwani anakuita nini huyu? Nikamwambia na kitambaa changu mimi jamani sijashona mpaka saizi. Fundi apokee simu hata sijui kesho navaa nini ya rabi. Ah. Nikampigia Shekinde, nikamwambia Shekinde, mbona najuta mimi lakini kitambaa si ningekutuma mimi jana Kariakoo. Maana Bonita tangu kaanza kuniambia niko Tandika, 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 yeye leo ndo kaenda Kariakoo. Okay. Nikampigia anti, kitambaa changu kiko wapi? Akaniambia kitambaa chako ninacho mimi. Kaambia kama unacho wewe ninaomba njoo leta hapa. Kaja ofisini njui, kamtuma kijana wake anayemwendesha. Shusha, kuna mfuko pale una kitambaa cha shishi. Kuangalia kitambaa hakipo. He, kitambaa changu kiko wapi na muda unaenda saa 3 ile sijui ni saa ngapi. Nikamwambia leo utoke hapa mpaka kitambaa changu kipatikane. Bonita anasema kitambaa changu hajui. Nikasema sawa, hamna shida, kesho tavaa kaunda suti na ile tumbo sio itakuwaje. By the way, anti binafsi hata alikuwa hajui huyu, simuone hivyo na nywele zake kana nani. Nakwambia ukweli, alikuwa hajui. Shishi nisindikize basi nyumbani Tegeta mara moja. Twende nikaangalie shughuli ya kesho, maana sasa waliopo kule sio tena lazima nikaangalie mambo yanavyoenda, halafu baada ya hapo tutarudi Shishi Food tu enjoy. Nikamwambia sawa, weka bia zake kwenye freezer, namwambia kijana. Mpaka Tegeta. Kaangalia shughuli yake, kaenjoy. Kama sasa twende zetu leo tutatoka twende siku kuna wapi umeniambia kuna bendi? Nikamwambia leo Jumanne hamna bendi. Wapi? Masaki. Kaambia sawa, hamna shida. Mimi tena na mume wangu baby. Tafanyaje mbona gauni? Okay. Sasa nikasema mbona hii gauni ni bana itakuwaje jamani? Nikampigia Bonita. Bonita, vipi? Hivi hapo dukani kwako una kigauni kitanitosha? Akaniambia kipo. Uko na nani kwani mbona mimi sikuelewi? Afu anti namtafuta apokee simu zangu. Nikamwambia mimi niko na anti. Akaniambia okay. Hapo hapo kama trafiki wa zamu. Usije ukamwambia chochote. Ndo ananiambia sasa habari hizo. Huku tumeandaa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Nikamwambia nikamwambia kwanza nataka kitambaa, achana na mambo yote, kitambaa changu. Akaniambia kitambaa changu ndo kiko hapa sasa. Nikamwambia mume wangu sawa, twende, kuna hiki na hiki, lakini usimwambie pia anti. Anti uko wapi? Haya nakuja, niko hapo. Nikamwambia anti tufuatane kama gari za mwenge tena. Kafika hapa ananiambia shishi. Kuna mbona gari nyingi? Nikamwambia si watu Bonita sana saluni huyu. Na anauza magauni, anafanya kila kitu. Anatengeneza kucha mwenyewe, ananiambia juzi kuna watu wamenitengeneza kucha nikaja hapa. Watu tu na wengine magari ya majirani. Okay, nikamwambia haya sawa, tushuke. Mimi kwa kweli nimeshuka nywele zangu zilikuwa hazijakaa vizuri. Kamuita Bonita njoo nitengeneze nywele kabla shughuli haijaharibika. Wala bibi hajajua chochote. Sijui nani kaja kumtonya. Hivi umetonywa na mtu au umeshuka mwenyewe? Sikuamini. Magari? Ha. Lilikuwepo. Sasa na uliekaje? Lingekaa huko mbali. Huyu asingejua, yani hapa angekuja nacheza kiduka wanavyochezaga. Angekaga huko mbali. Basi tena nilipofika hapa nikakutana na mimi tena shughuli ishaingia Masai, mimi tena nikasema fresh, mambo haya mazuri, anti yangu happy birthday to you, nakupenda sana. Hongera shogangu Bonita kwa kufanya kwa ubunifu.
Kwa ubunifu wako amazing kwa kweli, kamekabadilisha muonekano. Mwenye nikipasa nikasema hapa nipoke Mpiski au wapi? Mbona sielewi taa kama zote shoga yangu. Hongera sana pia, najua shughuli imefanywa haijafanywa peke yako. Itakuwa lazima tumefanya na wanakamati. Kwa hiyo niwapongeze sana wanakamati. Mimi niko hapa na ndugu yangu Steve Nyerere kama unavyomuona amesema hajabadilisha nguo tangu katoka kazini, amekuja kwa ndugu yake hapa. Tunasapotiana jamani. Kama nilivyozungumza mvua lazima itanyesha na sasa hivi inanyesha tena. Hainyeshi? Shekin. Daeshe, leta basi huo uganga tuendelee hapa shogangu. By the way jamani, tukutane kesho kwa Aunty Ezekiel nyumbani kwake, mambo ni bubu. Tutajua tujui nani amependeza nani hajapendeza. Nasema ukweli. Kama hujaalikwa usije. Kama haujaalikwa usije, utakuja kutia aibu bure. Shughuli iko very confidential. Please. Haya mambo sio kupandiana lift sijui juu unaenda kwa sababu namjua hujaalikwa. Kama hujaalikwa kaa kwa kutulia. Angalia kwenye TV vinavyoendelea, subiri Instagram matukio. Haiwezekani usifanye shughuli yako kama rais. Kuna jingine?
Hiyo kama hajaalikwa usije. Mimi na ndugu yangu Mtasha tunafanyeje? Tunavamia. Okay, mvua Shekinde kishanyanyuka. Nimempendea hapo tu. Tusiondoke, Shekinde anaenda kufanya mambo yake, sio shida zake. Pia.